La kukalili vichwani ya manamba yenu haya. Ah.
Labda ukimfungulia biashara labda shemeji anaweza akatulia.
Aweza katulieti.
Eh.
Alafu kweli umesema nini? Basi chakula kima lakini.
Yaani shem anifungulie biashara tu basi.
Bwana Hamisi, upo?
Eh, poa tu
Sawa, za siku.
nzuri.
Vipi, umeshafanikiwa sasa ile issue yangu?
Ile simu sijafanikiwa, ipo nyumbani.
Umeacha nyumbani?
Eh.
Sasa Bwana Hamisi, yani nimekaa nikafikiria nikafikiria. Na huu mguu ulikuwa wako.
Eh, kumbe ulikuwa unaenda kwako.
Yani nimekuona tu hapa kama vile bahati yani. Huu mguu ulikuwa wako, mguu nilikuwa napata na nili. Nilikuwa nimepanga kama bado hajauza simu, fanye mchongo tu unipatie niishi nayo. Wewe unaonaje?
Eh, ni vizuri.
Kwa hiyo utaniletea nyumbani?
Eh, nitakuletea tu hapo nyumbani.
Ah, ujitahidi sana sawa. Na huyu nani?
Huyu ni shemeji yako.
Ah, shemeji. Mambo vipi shemu? Wema? Ah, msijali. Ngoja mimi niende nyumbani.
Poa.
Jitahidi.
Usijali.
Haya, poa bwana. Sawa.
Mambo mengine hamna. Kwa lawama yaani biashara tu ikishanifungulia
Yaani kikubwa ni biashara tu.
Ina maana nikikufungulia
siwezi nikaondoka, siwezi nikaondoka nyumbani, nitatulia.
hiyo ni kazi nyepesi mno.
Hii imeisha hiyo.
Labda kuna
Oh, bwana Chala.
Ah, naam.
Ah, sasa mimi natakiwa niwahi nyumbani.
Ah, usonge maskani yetu.
Eh.
Ah, basi poa.
Eh.
Ah, lakini sema nani ule sasa msosi shemeji yako kachelewa bure, si una kumbuka kule nani?
Kesho. Ah, kuhusu msosi usijali ndugu yangu.
Haya basi poa poa.
Eh.
Tasomana kesho eti.
Haina shida. Sasa shemeji, mimi naenda sasa.
Shem. Sawa, tupo shem.
Asante sana. Eh, kesho.
Haya poa.
Ah, ndo baki salama.
Haya poa.
Eh.
Songa mbele funge mlango hapo. Ah, basi mke wangu. Niseme yameisha kweli.
Haya poa, imeshaisha.
Ah.
Imeshaisha.
Ah, oa vipi?
Shwari upo?
Nipo ndugu yangu.
Niambie sasa.
Mambo vipi lakini?
Shwari za siku.
Ah, nzuri kabisa.
Mapya gani sasa?
Ah, yani mapya nakwambia.
Ehe.
Unamjua mke wa nani, mke wa Chala?
Eh, namjua sana.
Ah, sasa jana ndugu yangu.
Eh.
Jana akatufumania
Sehemu gani?
nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Eh.
Mhm.
Sasa alipotufumania hapo, mimi nikampiga tu swaga, nikamwambia moja mbili tatu, si unajua tu.
Mhm. Ehe.
Eh. Nilipomaliza hapo mimi nikamwaga vizuri.
Hela.
Mke wangu.
Yaani siamini. Kumbe
Si nilikuwa nakwambia achana na yale mambo.
kabisa la kabisa nasikia la.
Ona sasa. Hapa sasa una yani unaona sawa eh? Unakuwa unapiga tu hapa hela sawa?
Asante kabisa mume wangu, asante, asante, asante mume wangu.
Sawa,
Najua sasa yule jamaa akashtuka.
au alishakuta ila sasa hajajua kwamba anakupanga pangaje sasa.
Hapo sasa na mimi ndo nashangaa sasa.
Mhm.
Pango ya Mungu haina makosa.
Kumbe bado tu haujaacha kale kamtindo kako ka zamani.
Yaani
Nafungia hapa.
Haya, asante kabisa, asante kabisa, asante kabisa.
Basi ila watakuwa wenzako mke wangu.
Yaani asante, asante jamani, asante.
Ah, ndio hivyo ndio hivyo.
Kaka, shikamoo.
Marahaba jambo.
Jambo. Kaka, shikamoo.
Za nyumbani. Marahaba jambo.
Jambo.
Mama jambo.
Jambo.
Unasemaje?
Mnunulie basi soda.
Soda. Ah, mdogo wangu, msalimie. Mama hiyo.
Oh yeah. Chagu Erasto. Nakumbuka zangu bata na mchongo, kila kona nilijona king wa mji, lakini sasa nipo peke yangu, ubingwa wangu hauna maana. Oh, Chagu Erasto, moyo wangu unaanza kuji.
Ah, bwana shemeji.
Shem.
Kumbe ni wewe.
Ni shem.
Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima kabisa.
Niambie shem.
Haya ndo maneno sasa.
Si nilimwambia yani kishanifungulia tu mimi natulia.
Sawa sawa.
Karibu shem.
Yaani hapa ndio kunyama sasa. Soda nauzaje?
500 500 shemeji.
500 500.
Eh.
Hebu wapatie sasa hapo.
Soda.
Vipi au unatumia konyagi?
Soda.
Nini soda?
Tupo shem.
Asante.
Karibu. Umeonana naye?
Eh?
Umeonana naye?
Bado sijaonana naye.
Ah.
Hebu nipe na mimi bia moja hapo.
Haya shem. Baridi keso.
Yoyote ile.
Haya shem. Tupo sasa shemeji.
Asante.
Eh.
Upo? Nipo, mambo vipi?
Kwa za siku kama kawaida, kama watu na ile.
Huru kama kawa. Ah. Hapo hapo unachekesha sasa.
Za siku za.
Mimi nasema za wapi na ile.
Ah, mi ndio maana nikikutana lazima nicheke cheke.
Haina, ni kawaida kweli.
Eh, niambie za siku za.
Za siku ni nzuri tu za masiku.
Nzuri. Mbona sikuoni kuja kwangu maana ya. Nakuona tu napita pita unaenda hivi na hivi ila kwangu haufiki.
Ah, kuja kwako.
Eh.
Ah, kuja kwako usijali ndugu yangu. Yaani wewe ni ndugu yangu kabisa.
Sawa, lini utakuja?
Sema tu mambo yaliingiliana moja mbili tatu ndio maana ikawa hivyo.
Ewa.
Ndio maana ukaniona tu nimetulia.
Ah.
Hilo usijali sana, kwako nitafika tu.
Kumbe. Ah, niambie sasa.
Mm. Ah, la kukwambia mimi sasa hivi naelekea kule kwa nanili, kwa Ema, unapajua?
Unaelekea wapi sasa? Kwa nani? Ah. Ah, kule kwa haya bana pajua.
Eh, kwa Ema.
Ah.
Eh.
Sawa, Ema alikuja akaniambia stories za kuhusu mke wake.
Bwana shemeji.
Bei.
Njoo na wewe na bia moja huko.
Haya poa shem.
Ah, njoo tugonge hapa.
Mwambie shem.
Ah, poa kabisa.
Za siku.
Ah, nzuri.
Katulia rafiki yako.
Ah, naona kwambia maisha haya. Yaani maisha yake yaitwa maisha wana.
Nilimwambia nifungulie.
Sawa sawa.
Mtaji wangu mimi mwenyewe. Siwezi nikaanza kuzurura zurura.
Sawa sawa.
Sasa hivi niko mtaji huu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Niambie shem, watoto wako au wadogo zako?
Hawa ni huyu ni mtoto wangu, wengine wadogo zangu hao wawili hapo.
Eh. Hongera shem.
Asante sana.
Zako shem.
Ah, ni nzuri sana. Sasa nawe shemeji, nataka nikushauri kitu kimoja sasa.
Niambie shem.
Sasa hivi jamaa amekufungulia duka, unaona? Duka kubwa kabisa.
Yaani hapo niko vizuri.
Nataka sasa nawe shemeji utulie basi.
Mimi natulia shemeji hapo, yani hapo amenifunga miguu.
Sawa sawa.
Yaani hapo amenifunga kabisa miguu, siwezi nikazurura tena.
Sawa sawa. Haina shida shemeji.
Tupo shemu.
Tuendelee basi.
Nafanya fanya mishagani wewe.
Mimi nakwambia mimi na nani nauza duka kule supermarket.
Eh. Ah.
Mjini.
Ah, sasa hivi yuko nani?
Sasa hivi yuko dada yako.
Ah. Ndio vizuri mwanamke na biashara, mwanamke yaani ukiwa na biashara tu mwanamke hamna hata kuhuzunika.
Yaani sisi wanaume kwa kweli tunakula kwa jasho.
Kawaida tu shemu.
Wa Chala.
Waiti mke wa Chala.
Eh, aniambia
Yupi yule mwanamke?
yupo hivi mwanamke mwembamba mwembamba hivi mnene mnene kidogo hivi mweupe hivi.
Eh, eh.
Kaanza kuniambia hivi.
Mm.
Ah, yani siku moja jana alinikuta na mke wake sasa hapo nyumbani.
Nani yule Chala?
Eh, yule Ema sasa aniambia.
Eh. Ehe.
Akaniambia, ah, kumbe haya hakuambia kitu chochote kuhusu mke wake. Ah, hakuniambia hata kitu.
Sawa sawa.
Ah, kumbe ah.
Sawa sawa.
Haya sawa, haina shida. Oho.
Kwa hiyo hajakupa kabisa utambi
Alinipa sasa, ila sasa mimi sasa hivi Mishemishe kidogo. Nifike sehemu fulani.
Ila hebu tulia kwanza.
Kabla
Kwa hiyo Ema hajanihusisha mimi, maana hajanitaja hata jina langu eti Juma hivi na hivi. Alisema tu yeye alilala naye huyo mwanamke. Sasa
hapo sasa labda nimesahau.
Sasa haujasahau, wewe niambie.
Naambia rafiki yangu. Niko sentani. Natakiwa tuonane. Haya basi poa, nakuja sasa hivi. Haya.
Shemu umepigiwa simu.
Ah, nipigiwa simu yani. Tunakaa dharura hapo yani, tunakaa dharura kidogo. Ah, simeshamaliza kunywa na soda. Ah, nendeni nyumbani sasa mwahi.
Haya, asante.
Haya.
Haya kanikakorofi haka.
Mzuri chama cha hapa mimi natakiwa nikuache shemeji yangu.
Haya poa, karibu sasa.
Asante, karibu nyumbani basi.
Hii asante shemu.
Yaani hujawahi hata kuja kunitembelea hata siku moja.
Nitakuja, nitamwambia huyo atanileta rafiki yako.
Lini sasa?
Nitamwambia tu atanileta.
Haya basi poa.
Haya poa.
Haya, ngoja niwahi tu sasa.
Haya poa shemu. Karibu sasa.
Bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu.
Asante. Ndiye bado roi.
Hajakwambia kitu chochote Ema?
Aliniambia sasa kwamba alimkuta kabisa Jala na mke wake.
Oho. Hebu bisha kwanza, kuna nanili linakuja hapa.
Ah.
Hebu tuliache lipite kwanza. Haya sawa. Amebeba maana nili hao. Tuendelee na story.
Unaona sasa akaniambia kwamba nilala naye kabisa mke wa Jala akanikuta ndani.
Oho. Wachala.
Wa Jala akaniambia nilala naye ndani kabisa. Ah, kwa hiyo jamaa alipokuta hakufanya hata kitu, aliniambia tu nenda nyumbani.
Sawa sawa. Oh.
Nikafikiria haya poa, haya haina shida.
Hebu gonga kwa saa moja hapa. Yaani wewe ni mwanangu sana, siwezi nikakuficha.
Niambie.
Yaani hapo iko hivi sawa. Yule nanili Chala na yule Ema, sawa. Walikuwa na Chala siku moja nilienda pale nanili nyumbani kwa Chala.
Sawa sawa.
Aliniita mke wake. Sasa nilipofika hapo, mwanamke naye sikanibana huko kwenye nanili nyuma kule ya nanili ya nyumba.
Sawa sawa.
Kuna kanja hivi kachopi sawa.
Ah, kule kacho na kaero kacho yako.
Ehe, kanibana sasa huyo mwanamke kaanza kuniambia baby nakupenda sana, iko hivi na hivi. Saa ngapi asije nanili Ema akaja na nanili na Chala. Wakanikimbiza.
Sawa sawa.
Sasa hapo hivyo nikamwacha nanili, nikamwacha mke wake na yeye kakimbia hivi na mimi nikaelekea zangu.
Ah.
Nahisi tu labda alitoka hapo wakaenda wakafanya na wao mambo. Siwezi nikajua kiundani zaidi maana mimi ndo alionikuta hayo mwanangu.
Ah.
Alinifumania ila nilikimbia, alinihoji hoji akanishika akanihoji. Nilipoona wamebeba mawe nikaona nijikatee mwanangu, maana uhai ni nanili ni heri.
Hapo ulijiokoa mwanangu, maana wangekupiga mawe sasa hivi ungekuwa na
Ila ni kweli. Twende sasa huku unaelekea wapi?
naelekea center hapo.
Senta.
Naenda kununua mavitu vitu vya ndani.
Ila sasa sawa, kwa naelekea huku kwa dalali.
Ah.
Hebu tulia kidogo maana kama vile nimesahau kidogo.
Ah, dada. Za jioni sasa. Kwema?
Vipi mambo?
Namuona hapa mnapiga piga story au sio?
Karibu.
Ah, asante kabisa dada. Dada za jioni.
Salama kwema.
Kwema?
Karibu sana.
Namuona na mke wangu mnapiga piga story eti.
Na rafiki yangu.
Mmefanya unyama kabisa hapa. Oya mke wangu. Za jioni.
Safi za kazi.
Sasa nzuri kabisa.
Eti.
Basi fanya nini? Ukute kule dukani sasa.
Haya poa.
Fanya haraka tu.
Haya.
Haya.
Ndio shemeji yako huyo. Ndio shemeji. Jamani. Haya. Ongea, asante.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio,